Iliwapasa la kumpenda Mungu mlipa kipaumbele, maana mambo ya mali na utajiri ni mambo ya kiroho, afu na mengine yote yachukue nafasi ya pili, ili shetani asitumie mwanya huo. Aliwaza kwamba ibada ya Ayubu inatengenezwa na utajiri wake. No utajiri, no ibada kwa Ayubu. Mungu, shetani anambia Mungu, sababu ya Ayubu kuwa na ibada kubwa kama hii kwa sababu ana mali, ana utajiri. Kumbe Ayubu ibada yake haikutengenezwa na utajiri, ilitengenezwa na azma nzima ya moyoni ya kumpenda Mungu. Hata utajiri ulipokoma, Ayubu bado aliendelea kuabudu kwa kiwango kile kile, hakuteteleka.